Mkuntu kabisa stakiri. Awali yote naitwa Kelo Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa shughuli za uchukuzi zimetatizwa jijini Nairobi, huku maelfu ya wasafiri wakilazimika kulipa nauli zaidi pamoja na kutumia mbinu mbadala kufika maeneo yao ya kazi. Wizara ya Usalama wa Ndani sawa na ile ya uchukuzi ambazo zinashirikiana kuhakikisha kuwa sheria za barabarani zinafuatwa kikamilifu, nazo zikiahidi kutolegeza kamba.
Uchukuzi jijini Nairobi na viunga vyake umelemazwa kufuatia mgomo wa huduma magari ya umma wanaopinga utekelezaji wa sheria za kuratibu uchukuzi almaarufu sheria za Michuki, ambazo utekelezaji rasmi umeanza hii leo baada ya muda. Mamia ya wasafiri walilazimika kusubiri kwa muda mrefu ili kupata huduma za usafiri, na waliobahatika hawakuwa na budi ila kulipa nauli zaidi ya kiwango cha kawaida, hatua iliyolazimu wengi kutembea kwa muda mrefu.
Leo a little bit fare imepanda kiasi. Kwa asubuhi unaweza panda na 70 bob, na vile muda inaenda inarudi chini kiasi, lakini kama sahii inafaa ikue mbao.
Kulingana na taarifa kutoka kwa baadhi ya hudumu kwenye sekta ya uchukuzi, madereva waliohofia kukamatwa baada ya kubaini kuwa polisi walikuwa wanaendeleza msako dhidi yao hawakufika barabarani.
Kila kitu sisi tuko chonjo mpaka mabaji. Sisi tuko chonjo, labda shida za gari, lakini sio sisi.
Hata hivyo, madereva sawa na wahudumu wa bodaboda ambao wameathiriwa moja kwa moja na sheria hizo wamepinga madai ya kuongeza nauli licha ya abiria kuthibitisha kuwa wamelipa nauli zaidi.
Bei kawaida. Tunaona hata sisi tumeokoka. Hatuwezi overcharge mtu. Tunakula haki yetu.
Vile matatu zimekatazwa kuingia town, yenyewe imetuumiza kwa upande ya kazi, hatupati customers, juu ama customers walikuwa wanaletwa na hizi matatu, hata sisi tunaumia.
Sisi kwa upande wetu hapa hatujaongeza nauli. Maanake mwenye anabebwa ni Mkenya. Hakuna mahali huyu Mkenya mwenye tunaongezea nauli ameongezewa mshahara.
Licha ya kuzikumbatia sheria hizo, wahudumu wameisihi serikali kuzifanyia sheria hizo mabadiliko kabla ya kuendelea na utekelezaji, huku Wizara ya Usalama wa Ndani ikisimama kidete na kusema kuwa haitalegeza kamba hadi sheria hiyo itakapofuatwa kikamilifu.
Hizo sheria kulingana vile zimepitishwa, naweza sema kama ni uwezo tupewe nafasi hata kama ni ya one month, ndio sasa kama kuna mwenye hakukuwa na vitu zote za barabara ajaribu ang'ang'ana atafute.
Kama njia moja ya kuwaepusha Wakenya na mzigo mzito wa usafiri, Wizara ya Uchukuzi imetangaza kuongeza safari za magari ya moshi hadi mitaa mbalimbali Nairobi na viunga vyake hadi pale magari yote ya uchukuzi yatarejea kazini.
Licha ya hatua serikali kuanza kutekeleza sheria za Michuki hii leo kupokelewa kwa mikono miwili, maelfu ya Wakenya hasa wakazi wa mijini wamelazimika kutembea kwa muda mrefu ili kufika katika maeneo yao ya kazi, huku wengine wakilazimika kutoa pesa zaidi kwa ajili ya nauli. Kelvin Ogome, KUTV.